Huku zikiwa zimesalia saa kadhaa kabla ya kuhitimisha mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021, nikukaribishe katika dakika chache za kukuletea muhtasari wa yale yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Disemba kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie hapa jijini Dodoma ambapo Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki na Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Pauline Philip Gekul waliwasili rasmi makao makuu ya wizara hiyo yaliyopo Mtumba jijini Dodoma, ambapo walipata wasaa wa kusema machache kwa baadhi ya viongozi na watumishi waliojitokeza kuwalaki.
Nichukue nafasi hii kuwashukuruni Katibu Mkuu Mifugo, Katibu Mkuu Uvuvi kutupokea ofisini kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mapokezi yenu haya mimi nayatafsiri kama njozi njema ya kufanya kazi na nyie. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha sekta yetu ya mifugo na uvuvi inachangia kwa sehemu kubwa katika maendeleo ya nchi yetu na watu wetu.
Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi tena ya kuwa hai, lakini pia siku ya leo kufika katika ofisi hizi za wizara kufahamiana na ninyi. Ndugu zangu, niwashukuru kwa mapokezi mazuri. Mmetupokea na tumefurahi kukuta nyuso za furaha ambazo ziko tayari kuingia kazini. Mheshimiwa Waziri, ni kuahidi ushirikiano mimi kama msaidizi wako, lakini pia ndugu zangu, sisi tumekuja tu kuongeza nguvu katika wizara hii kwenda kutimiza malengo ya Watanzania.
Siku chache baadaye, Mheshimiwa Mashimba na naibu wake Mheshimiwa Gekul walipata fursa ya kuzungumza na viongozi na watumishi wote wa wizara hiyo, ambapo walitumia fursa hiyo kuelezea yale wanayotarajia kutoka kwa watendaji hao kwa kipindi chote cha uongozi wao.
Wizara hii mumefanya mambo mengi, tumepitishwa na makatibu wakuu mengi mazuri, na sisi tusingependa kufanya vibaya baada ya kuja hapa. Lengo letu ni kujengea pale ambapo ninyi mmefanya vizuri ili tufanye vizuri zaidi.
Wenzetu wahenga wanasema ukitaka kufika mbali nenda na wenzako, lakini ukitaka tu ukimbie kimbie kidogo uonyeshe na uko safarini, nenda peke yako. Tunawashukuru kwamba mmetu accommodate ili tuende pamoja.
Huko mkoani Arusha, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amekutana na wadau wa sekta hiyo, lengo likiwa ni kukusanya maoni ya namna ya kuboresha sekta ya mifugo kwa ujumla.
Mheshimiwa Waziri Ndaki amenituma mkoani Arusha kwa sababu ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao uko mpakani na una shughuli nyingi sana sekta ya mifugo. Akasema nije nikutane na wadau hawa ili kuwasikiliza, kufahamu hasa kwamba wana maoni gani. Lengo la wizara ni kwenda karibia katika mikoa yote na kanda zote kupata maoni ya wadau, kuona kwamba tutaboreshaje, lakini pia wana changamoto zipi.
Wakati huo huo, Profesa Ole Gabriel ametoa siku 14 kwa kampuni ya ujenzi ya ZECO kuhakikisha imekamilisha ukarabati wa bwawa la Kimokouwa ili lianze kutumika mara moja na wafugaji walioko pembezoni mwa bwawa hilo.
Niliwaambia siku ile kwamba hela ya serikali ya awamu ya tano ukiila vibaya utaitapika. Hamtatapikia majumbani mwenu, mtatapikia magereza, kwa sababu mtakuwa mmehujumu uchumi kwa Longido. Nakupa siku 14, usipomaliza hii itakuwa ni aibu, maana tutafikishana pabaya. Tarehe 6 mwezi wa kwanza hakikisha hapata kuwa na hadithi kama hizi.
Tukisalia huko huko mkoani Arusha, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amezitaka halmashauri zote nchini kutenga asilimia 15 ya mapato yatokanayo na sekta ya mifugo ili arudi kwenye shughuli za uendeshaji wa sekta hiyo.
Mheshimiwa Rais Mkapa, Mungu amweke mahala pema peponi, tunaendelea kumwombea. Alitoa waraka mzuri sana kwa ajili ya wafugaji, na huo waraka hauja expire mpaka leo, unaenda mpaka mwaka 2025. Waraka huo unasema hivi: 15% ya fedha zote tunazokusanya kwenye vyanzo vinavyohusika na mifugo irudi kuboresha miundombinu ya wafugaji na mifugo. Mkurugenzi, ni kuombe sasa, ingia kwenye makabrasha yako, wataalamu wako wakakutafutie huo waraka. Kama hapa tunapata milioni 800 kwenye mnada, kwa ngazi ya mkurugenzi aangalie yeye ana asilimia ngapi anapata kwa ng'ombe hapa, alafu apige 15% yake.
Abakishe, arudishe, akarabati haya matundu ambayo yanaonekana.
Tukirejea jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amekabidhi magari mapya matatu ambayo yatatumika kwa shughuli za utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya sekta ya uvuvi.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa juhudi zenu za manunuzi ambazo imetuwezesha zile pesa ambazo serikali imetutengea kununua magari 9, at least mmefanya ule mchakato na sasa hivi tumeshaanza kuyapata baadhi ya magari kati ya yale 9. Kwa hiyo kwa leo hii nichukue tu fursa hii kukabidhi rasmi funguo ya magari matatu ya kwanza wakati tukisubiri yale magari mengine 6 yaliyobaki. Na katika yale 6 najua kuna basi la wafanyakazi, lakini kuna gari ya katibu mkuu na magari mengine.
Mkoani Lindi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa serikali itaandaa mfumo shirikishi ambao utafanya zoezi la kutokomeza uvuvi haramu kuwa endelevu badala ya huu unaoendelea kutumika hivi sasa.
Tuwe na mfumo ulioendelevu wa kumaliza kabisa tatizo la uvuvi haramu. Kwa tutafanya hivyo, badala ya kuwa na operation zimamoto ya kutafuta wavuvi haramu, tuwe na mfumo unaofanya kazi siku zote.
Mara baada ya kutoka mkoani Lindi, Mheshimiwa Ndaki alielekea mkoani Pwani ambako huko alitembelea taasisi ya chanjo Tanzania TVI na kutoa maelekezo kwa wafugaji wote nchini kuhakikisha mifugo yao yote inachanjwa.
Uchanje mbuzi wako, kondoo, ng'ombe, punda, nguruwe, kuku, tuchanje ili tuwe na mifugo iliyo bora.
Baada ya kutoka hapo, Mheshimiwa Ndaki alitembelea kiwanda cha kuzalisha chanjo cha Heista kilichopo wilayani Kibaha na kupongeza hatua mbalimbali ambazo zimefikiwa katika ujenzi wa kiwanda hicho kinachotazamiwa kuzalisha chanjo za kutosha baada ya kukamilika kwake. Baada ya hapo, Mheshimiwa Ndaki alielekea katika kiwanda cha kuchakata nyama cha Tanchoice kilichopo wilayani humo ambako alisema kuwa uwepo wa kiwanda hicho utawafanya wafugaji kujiingiza kwenye ufugaji bora na wenye tija. Mkoani Arusha, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amesema kuwa serikali itashughulikia tozo zote ambazo zinaonekana kuwa kikwazo kwa wafugaji waliopo hapa nchini na kusababisha kutoroshea mifugo yao nchini Kenya.
Swala la tozo tuangalie hizi tozo ambazo zinasababisha watu wetu wanapeleka mifugo nje, wanapeleka Kenya, alafu Kenya na nchi zingine wanajivunia kwamba mifugo wametoka kwao wakati wametoka Longido. Hili jambo tutalifanyia kazi haraka sana.
Na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambako Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amewasihi viongozi na watendaji wa halmashauri, kata na vijiji kusimamia nafasi zao kama viongozi badala ya kuegemea upande wowote wa maamuzi pindi wanapopewa nafasi ya kushughulikia jambo lolote.
Ombi langu kwa viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, halmashauri, wilaya kwa ujumla na mkoa, ni vyema mkasimamia nafasi zenu kama viongozi. Hamtakumbukwa kwa vyeo vyenu wala elimu yenu wala urefu wenu au ufupi wenu, weupe wenu au weusi, ukubwa wa kitambi au chochote. Mtakumbukwa kwa jinsi gani mmetatua changamoto za wananchi hawa kwa hekima na kumtanguliza Mungu.
Katika tukio jingine, Profesa Elisante Ole Gabriel amesema kuwa wizara mbalimbali za kisekta bado zinaendelea kushirikiana ili kuhamasisha unywaji wa maziwa hapa nchini.
Tunashirikiana vizuri na wenzetu wa TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, ili kutoa hamasa kwa jamii, lakini pia wenzetu wa maendeleo ya jamii, lakini wenzetu wa Wizara ya Afya, ili watu wakishajua umuhimu wa kunywa maziwa inakuwa ni jambo la maana.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi Disemba kwa kurejea hapa jijini Dodoma ambako Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama ametoa tathmini fupi ya utekelezaji wa mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za bahari kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, SWIOFish.
Kwa ripoti za huu mradi tangu umeanza hatujawahi kupata satisfactory. Wana rating zao, kuna medium satisfactory, kuna ile ya chini kabisa, lakini this time kwa mara ya kwanza tangu last mission tumepata satisfactory na hakukuwa na issue nyingi ambazo wameraise. Otherwise kuna maeneo machache tu ambayo walituambia kwamba turekebishe, na wamefurahishwa kwamba mradi kwa kweli unaenda kwa right direction kwenye maeneo yote, maeneo ya matumizi ya pesa, lakini value for money, Lakini vile vile kuna majengo ambayo kwa miezi kadhaa iliyopita yamejengwa na yote wamerecommend kwamba wameinspect, wameona ni mazuri. Kwa hiyo kwa ujumla inatupa sana sisi faraja kwamba tunauendesha huu mradi kama vile ambavyo tulikubaliana na World Bank katika kutekeleza huu mradi.
Tukio hilo ndo linaweka nanga ya yale yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwezi Disemba. Nikushukuru kwa kuwa nasi tangu pazia la yaliyojiri lilipofunguliwa rasmi mwezi April mwaka huu, na nikusihi uungane nasi tena kwenye msimu mwingine wa yale yatakayojiri kwa kipindi chote cha mwaka 2021. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea yaliyojiri kwa mwaka 2020, jina langu ni Omari Mtamike.